Rafiki yangu, mbona ule mzungu anyanyuka anaenda wapi? Wakati sisi huku tushajibebea mavitu. Mavitu mengine tunapeleka nyumbani. Anaenda wapi? Wakati mashemeji ndo kwanza tumetawala meza. Tunataka tuichafue hii. Na hayo mavyakula tukienda nayo nyumbani, yani tunakula wiki nzima. Yani vitu nilivyoagiza wiki nzima nakula. Na hizi pombe, yani wiki nzima. Tunamtafuta tena kwa ajili ya wiki nyingine. Ama unasemaje rafiki yangu? Miriam, mbona na wewe unazubaa wakati mambo yenyewe ndo haya? Mgeni njoo mwenyeji apone jamani. Sharifa, he, ngoja tuachiwe hapa, sijui tutalipana nini rafiki yangu. Inabidi tena tukimbie, yani tukimbie kweli kweli. Maana hapa kitakuja kutukuta kitu. Harufu ninayoisikia hapa sio harufu nzuri. Yule mzungu mimi nikijaribu kumwangalia macho, mimi sijai kuonaga mzungu wa design ile jamani. He, huyu wa kwanza huyu. Mzungu haongei sana, mzungu ana maneno mengi yule.
Wananichezea mimi, wamekuja kunichuna na marafiki zake. Sasa wacha nimwachie hiyo bili, atalipa, atajua mwenyewe. Siku nyingine nikimwita aje peke yake, anabeba watu, wakati ndo mara ya kwanza kabisa tumekutana. Badala angekuja mwenyewe tuongee kwanza, tujuane. Ha? Mtu mwenyewe mapozi aliyokuwa anaweka nikajua malaika ameshuka. Yaani kumbe sijui kitu gani yani. Ha? Na ananiletea na marafiki wa nyongeza waje wale pesa zangu. Ha? Wacha nimewachia na kile ambacho mimi nimekula, nimewacha walipe, watajua mwenyewe na huyo mhudumu. Yaani hao watoto sijui wakoje, yaani wana kazi ya kuchuna tu, wanataka wanichune mpaka damu eh? Wasijue na mimi ni mzee mjanja mjanja, mzungu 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 wapi? Mimi wa hapa hapa, sema rangi ya mtume tu nimejaliwa. Wasinichezee mimi, nitawakoroga eh? Samahani bosi, nilitaka kuondoka, muda wangu wa kuondoka umefika, kwa hiyo nilitaka nimwachie mwenzangu. Ningeomba ile bili ambayo mmekula mpaka sasa niweze nipeleke ili nikamkabidhi mwenzangu aweze kuendelea kuwahudumia.
Usijali na kulipa sasa hivi. Mwanangu ameenda msalani, akirudi then I will pay you back. Hey, milioni 3 is not a lot of money for my husband. Hey, ametoka from America mpaka hapa with a lot of expenses. Kwa hiyo usijali, mi nitakulipa. Umesikia? Tuvumilie kidogo, bwanangu aweze kurejea.
Sawa bosi, usichelewe basi, changamka kidogo ili niweze kuondoka, nami nina majukumu sehemu nyingine ambayo yananisubiria.
Kwani hautaki pesa? Mi nimekuambia nitatopa. Yaani hayo majukumu kama ni ya kuingiza pesa, mimi I will give you. Umesikia kaka? Yes, mi najua shida yenu nyinyi ni pesa. You want money. Cha usiku vipi? Mbona utulii? Ama yule bwana, he, lile danga limeshaondoka cha usiku. Maanake cha usiku wewe na madanga yako sijui unaokota ukotaga wapi jamani? Madanga feki feki. He? Yule mzungu kaondoka, Tasha kaondoka. Maanake sasa hivi limepita lisali moja, Tasha simuoni. Eh? Na Sharifa naye simuoni. Sijui kaenda wapi jamani. Sikiliza nikwambie, mimi mwenyewe nimechoka kupretend. Yaani nimekaa hapa nazungumza kama mzungu. Mzungu huyo vipi? Eh? Yaani mimi huyu bwana simuelewi. Ndugu yangu sijui kajificha wapi. Naona leo tukizalilika jamani, cha usiku mimi nazalilika jamani. Dunia inaniangukia jamani. Eh? Huyu bwana sijui kaenda wapi. Nimeenda chooni nimemtafuta wapi? Nimezunguka nimezunguka huku na kule wapi? Yaani nimepepesa mpaka nimekung'uta wapi? Yaani naona nikiosha vyombo hivi hapa, kwa sababu yule bwana anavyonikata ilo jicho sioni nikimtoroka jamani, nitamdanganya nini jamani? Marafiki zangu na nyie, kwa nini mmekula chakula cha milioni 3? Si tumeshaambiana tule chakula angalau bajeti iwe saizi tu. Cha usiku kwa nini haukutupanga toka mapema jamani? Ah, cha usiku napendaga kutufanya sisi yani aibu aibu. Yani bora hata Sharifa ambaye amekimbia. Mimi sijui nini kilinibakisha hapa. Maanake sijioni nikitoka katika huu mdomo wa mamba. Yani naingia mzima mzima na kufa na kufa. Kile kibabu tu mimi nilikiona, nywele zimeparanguka, nywele zimenyonyoka hatari. Sijui umekiokota wapi kile sasa hivi. Eh? Kibabu chenyewe kimeonekana Mission Town, macho yake yako juu juu, gololi inazunguka tu kwenye macho. Ah, jamani cha usiku.
Jamani, mimi nimekaa hapa sana nasubiria hiyo pesa. Hebu nipeni hiyo pesa mimi niweze kuondoka. Mnajua mimi nasubiria hiyo bili muda wote jamani. Mbona mnakuwa wateja wasumbufu wakati mlivyokuja mlikuwa wastaarabu? Baada ya kuwahudumia tu mmeanza kunisumbua. Ni nini shida? Hebu elezeni tatizo niwaelewe. Na hapa tunapokea malipo ya aina yoyote. Kwa hiyo kama una kadi, kama una lipa kupitia simu, kama yani kitu chochote tunapokea jamani. Changamkeni basi.
Kaka, wala hata usijali kama ni pesa, mume wangu anakuja kulipa. I think anaumwa na tumbo, so yuko kwa toilet. Unaweza ukaenda kumwangalia kwa toilet. Eh? Manake mimi nimekaa hapa namsubiri, ndo maana nanyosha nyosha miguu. Bro, samahani. Anakuja mume wake, naomba umsubiri, ana pesa atakulipa. Ondoa shaka kabisa katika hilo na usitutilie shaka, tuko hapa tunamsubiri, wala hata hatuondoki. Tumeamua tu kusimama kunyosha miguu.
Kaeni hapo chini kwanza, niende nikamwangalie. Manake najua nyewe mnaweza mkakimbia. Na yule mzungu mzungu wenu alivyokaa kijanja janja, naweza nisimkute huko.
Cha usiku tutafanya nini sasa? Hebu fikiria haraka haraka, mzee wa madili ambayo hayaeleweki. Manake madili yako wewe ya ajabu ajabu. Angalia sasa tunavyotangana, yaani najiona nikipelekwa polisi jamani, milioni 3 bora tungekula shilingi 20,000 tuondoke zetu. Hata hiyo ukimwomba mtu unaweza kupata. Sasa milioni 3 tunatoa wapi shoga yangu? Yaani najiona tukifungwa, yaani tena tunafungwa kifungo ambacho sijui itakuwaje cha usiku. Yaani ningejua ule mzungu ni popori, yaani nisingekubali kabisa, ni mzungu popori kabisa. Nilidanganyika na weupe, kumbe hata ubuyu wenyewe ni mweupe jamani. Mzungu kaniponza, mzungu mwenyewe sio mzungu, sio kitu chochote. Hukuta hata yule sio mzungu, yani hata amemeza kidonge inaweza ikawa jamani. Nikajidai na mimi ni Mwingereza, lakini kumbe wapi, cha usiku leo nimeumbuka jamani. Mpenda biteremko leo nimekwama jamani, nafanya nini jamani? Waungwana nisaidieni.
Leo lazima mlale ndani. Yaani mnanitumikisha, mnanitumikisha, mnanizungusha hapa. Kumbe mzungu mwenyewe sio mzungu, sio kitu chochote. My husband come from America. Which America? Eh? Au kwa sababu na sisi mnatuona mkicha na watu wanatuongelea ongelea kizungu, mnafikiri mmekuja na watu wa maana. Matakataka. Kumbe mzungu mwizi tu yule. Ni weupe tu. Unakuja kutuletea mzungu ambaye hata haeleweki. Alafu wewe na vibabu mmetokana wapi? Si utembee na watu wenye akili timamu. Unakuja hapa na vibabu babu vya ajabu ajabu. Sasa leo utasugua masufuria, utadeki vyoo, utadeki kila mahali ili adabu ikushike. Na wakati mwingine usio unaenda sehemu bila kuwa na hela mfukoni, na unapokwenda sehemu uagize kile kitu ambacho uko na hela yake mfukoni. Msivyokuwa na akili, mkafakamia, mnafakamia, mnatuma tu, mnafakamia na yule mwingine akabeba mavitu akapeleka nyumbani, eh? Nakwambia nitawakamata wote, yani nitawafunga, yani ngoja kwanza nimuone meneja wangu. Kaeni hapo chini ya ulinzi, wezi wakubwa nyie.
Akikaka, mi sitaki kufungwa, nipe adhabu nyingine, kufungwa mi sitaki. Sikujua kama ule mzungu ni mpolipoli. Sasa kaka, nitafanyaje? Nisaidie kama dada yako. Kaka.
Yaani alafu afadhali mngekuwa mnakula taratibu, mnakula kama mchwa. Yaani kuanzia asubuhi mpaka jioni hii mmeshamaliza la milioni 3, eh? Mngekula basi pesa kidogo, shilingi 20,000, mimi ningekupeleka hata geto tukamalizane huko. Shilingi milioni 3, unajua ni mshahara wa miaka mingapi hapa wakati nafanya kazi? Nakwambia leo mtafungwa, yaani kifungo mtakachofungwa ni mpaka mlete hiyo pesa. Msilete mchezo hapa.